Afande IGP anataka kuona huu mtandao wetu wa polisi wanawake Tanzania tunaufahamu vizuri na malengo na madhumuni ndani ya jeshi. Tunamsaidiaje kamanda wetu hapa Arusha kwa kundi alilo nalo la 400 na ngapi, si 48? Mnamsaidiaje? Hiyo nguvu ni kubwa. Je, inatumika vizuri au ni nguvu ameletewa tu idadi kubwa ya watu, watu hawafanyi kazi, watu wanafanya kazi kwa maringaringa kwa sababu yeye ni WP? Hayo tunakuja kuambiana leo. Kama wewe ni miongoni mwao, utatakiwa kuyaacha, vinginevyo jeshi litakuweka kando. Hatutaki askari wa kike maringaringa, askari wa kike ambaye anataka miserereko, askari wa kike mwenye tabia za hovyo hovyo, tabia ambazo hazipo ndani ya jeshi la polisi. Unaiga kutoka nje unatuletea Tanzania. Hatutaki.
Hapa tulipo kwa mkoa wa Arusha ni mkoa ambao wa kitalii na ni wageni wengi sana. Sasa hivi tuna utalii wa mikutano. Kwa hiyo wageni kutoka nchi mbalimbali, mataifa mbalimbali wanafika hapa, na hawa askari walioko mbele yako ndio wanaoshiriki katika masuala mazima ya ulinzi bila kujali kwamba ni wajenda gani. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani hawa askari jinsi walivyo waadilifu na wenye nidhamu.
Tunaamini kabisa kwamba kutokana na masomo haya sisi kama askari wa kike mkoa wa Arusha tumejifunza mengi, na katika hayo tuliojifunza tutahakikisha kwamba yatatubadilisha. Tunaamini kabisa wanawake wanapokuwa katika jamii ni kioo, wanawake wanapokuwa katika jamii ni msaada, kwa sababu pia wanaonyanyasika na wanaoonewa katika jamii pia wengi ni wanawake. Kwa hiyo kwa mtandao huu na kwa masomo haya, naamini askari wangu wa kike mkoa wa Arusha wataenda kuimarika na wataenda kusaidika na watabadilika, ikiwemo pamoja na kupendana, kushirikiana, kwa sababu sisi wanawake tuna mambo mengi. Bila kushirikiana na kupendana pia tutaanguka.
Kutokana na mafunzo haya ambayo tumeyapata, yametujengea uwezo wa kwenda kutoa elimu kwenye jamii kuhusu kupinga ukatili wa kijinsia, lakini pia kuwajengea uwezo wananchi waweze kupaza sauti kuhusu matukio ya ukatili wa kijinsia, na pale ambapo wanakutana na vitendo hivi, basi wasikae kimya, wapaze sauti ili waweze kupata msaada.